Bwana Yesu asifiwe. Ninaendelea kusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu, ameendelea kutupa neema na kibali cha kuendelea kuwepo katika siku ya leo. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema hii na kwa ajili ya kibali hiki ambacho Mungu anaendelea kutupatia cha kuendelea kuwepo katika siku ya leo. Kama kawaida, kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Jackson Komando. Leo kuna kitu ambacho nataka nije kusema, sababu ambazo zinapelekea vijana wengi roho za UshogaKuwaingia. Sababu ambazo zinapelekea vijana wengi roho za UshogaKuwaingia. Haya mazingira ambayo niliyopo ni mazingira ya Arusha. Hapa nipo Arusha kwenye hoteli moja ambayo inaitwa Grand Melia, hoteli moja ya Grand Melia huku Arusha. Kuna kitu ambacho kuna sababu ambazo zinapelekea vijana wengi kuingia kwenye dimbwi la Ushoga𝙒. Ndio maana kuna vitu ambazo tunasema kwamba vijana wengi yani wavulana hivi sasa ambao wamebakia salama ni wachache sana, ni wachache sana. Kwa sababu gani? Shetani anahamasisha sana hili swala, anahamasisha sana hili swala kwa vijana. Ameona kwa wanawake tayari, wanawake wengi ameshawamaliza, wanawake wengi tayari ameshawamaliza. Kwa hiyo sasa anaingia kwa wanaume. Wanawake wengi ameshawamaliza tayari, sasa anaingia kwa wanaume, anaingia kwa wanaume. Ni jambo la aibu, ni jambo la kusikitisha sana. Yani mbele za Mungu hiyo sio dhambi. Hayo ni machukizo. Yani mbele za Mungu Ushoga𝙒 mbele za Mungu sio dhambi, ni machukizo, ni machukizo. Kwa sababu nyingi ambazo zinapelekea vijana wengi hiyo roho kuwaingia, hiyo roho kuwaingia. Yani ukisikia mtu ni shoga, basi ujue kuna roho ambayo imemuingia. Yani sio yeye, yani ni roho ambayo imemuingia. Ndio maana sasa unapodili na mtu ambaye ni shoga, usidili na yeye kama yeye, dili na ile roho ambayo imeingia ndani yake. Kwa sababu gani? Kwa kawaida mwanadamu kabisa ambaye ameumbwa vizuri, ameumbwa kamili na Mungu, hawezi kutamani hicho kitu. Lakini shetani ameweka mitego, shetani ameweka mitego. So hiyo mitego kijana anapoingia kwenye mitego tayari inamnasa. Mojawapo ikiwa nini? Ikiwa kupenda sana kuangalia picha hizi, picha za ngono, picha za ngono. Yaani hiyo ni sababu ambayo shetani sana huwa anaingiza roho, anaingiza hiyo roho kwa vijana, anaingiza hiyo roho kwa vijana. Sababu nyingine ambayo shetani ambayo huwa anaitumia kuingiza hiyo roho kwa vijana, ni ile hali unakuta kijana, ndio maana unasema kweni makini sana hao wasanii ambao wanajiita kwamba ni kioo cha jamii. Kweni makini sana, kweni makini sana, kwa sababu wenyewe hata wenyewe hawajui, wengi hawajui wanachokifanya, wanafanya nini. Kweni makini sana, kwa sababu hao shetani ndo anawatumia kunini kupitisha hizo roho za Ushoga𝙒 kupitia wao. Kwa hiyo kweni makini sana, kweni makini sana na hao wasanii. Hiyo kwa kivipi? Wewe unakuta msanii anasuka nywele. Kwa hiyo na wewe pia unatamani kusuka nywele. Wewe kijana wa kiume. Tayari hiyo ni sababu, yani hiyo ni sababu tayari, ni sababu tosha ya shetani kuingiza hiyo roho ndani yako. Ni sababu tosha. Wewe sasa ni usera, sio usera ndugu yangu, huo sio usera. Tayari hapo shetani anakutafuta na ushaingia kwenye 18 zake. Unakuta kijana anatoboa sikio, kijana anatoboa sikio, anatoboa pua, kijana anatoboa pua, kwamba ni usera. Huo sio usera, muda wowote ule, muda wowote ule wewe subiri kitakacho kupata. Kwa sababu gani? Hiyo ni njia, hiyo ni mitego ambayo shetani ambayo ameitega. Kwa hiyo na wewe umeingia kwenye 18 zake. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo shetani huwa anavitumia kuingiza hiyo roho kwa vijana, kuingiza hiyo roho kwa vijana, na anaforce kweli kweli, anaforce kweli kweli. Kwa sababu gani? Kuna msemo ambao wanasema Waswahili kwamba mtu huwa anapiga mbwa anamtafuta mwenye mbwa, anapiga mbwa anatafuta mwenye mbwa. Kwa hiyo shetani anatamani kugombanisha mwanadamu na Mungu wake. Shetani anatamani kumgombanisha mwanadamu na Mungu wake, sababu anajua kabisa Mungu hiki kila kikiona atakasirika, na shetani anatamani Mungu akasirike ili kwamba aachie mapigo kwa wanadamu, aachie mapigo kwa wanadamu. Kwa hiyo Uwe makini sana, uwe makini sana na kila kitu ambacho unachokiona kwenye mitandao ya kijamii. Uwe makini sana na kila kitu ambacho unachokiona kwenye mitandao ya kijamii, usifuate na wala usitamani. Yaani usalama wako ukiwaona wale au wasanii, hiyo mionekano yao, usalama wako chukia. Yaani usije ukatamani kwamba amependeza. Ukitamani tu ndugu yangu, hiyo roho itakuingia. Ukitamani hiyo roho itakuingia. Kwa hiyo usalama wako ni kuchukia hiyo roho, ni kuchukia huo muonekano wake, usije ukautamani. Ukiutamani tu tayari wewe mwenyewe nitahesabika kuwa mmoja ni mmoja wa wahanga wa roho hizo. Kwa hiyo kuwa makini sana, kuwa makini sana. Mungu anatupenda, Mungu anatujali. Sisi ni mfano wa Mungu, mwanamume ni mfano wa Mungu. Kwa hiyo kuwa makini sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anakutegemea wewe. Mungu anakutegemea wewe katika mambo mengi. Mungu anakutegemea wewe. Kwa hiyo usijiachiachie katika ulimwengu huu. Ulimwengu huu ni ulimwengu wa vita, ulimwengu huu ni ulimwengu wa mapambano. Usijiachie achie, usijiachie achie. Basi kwa leo nitaishia hapo, kwa leo nitaishia hapo. Basi Mungu akubariki sana na nakutakia amani ya Bwana. Shalom, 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 shalom.